Mpendwa msikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatano ya Majivu ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025, mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 18. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20 hadi ya 21 na sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya pili. Na somo la Injili kutoka Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa msikilizaji, leo ni Jumatano ya Majivu, siku ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya Pasaka kwa njia ya toba, sala, kufunga na kufanya matendo mema. Masomo yetu ya leo yanatufundisha umuhimu wa kutubu na kurudi kwa Mungu kwa mioyo safi. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yoeli, tunasikia wito wa Mungu kwa watu wake kupitia nabii wake. Lakini sasa neno la Bwana linasema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Mungu anawaita watu wake warudi kwake kwa mioyo ya toba na unyenyekevu. Nabii Yoeli anatukumbusha kwamba Mungu ni mwenye huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Hii inatufundisha kwamba toba ya kweli lazima ianze ndani ya moyo na itoke nje kwa matendo ya imani. Mpendwa msikilizaji, katika Injili ya Mathayo, Yesu anatufundisha kuhusu jinsi ya kufanya matendo ya dini kama vile kutoa sadaka, kusali, kufunga. Anasema kwamba tunapofanya matendo haya tusifanye kwa kujionyesha kwa watu, bali kwa unyenyekevu na kwa siri, ili Baba yetu wa mbinguni aweze kutuona na kutulipa. Yesu anasisitiza umuhimu wa moyo safi na nia njema katika matendo yetu ya kidini. Anasema usifanye matendo yako ya haki mbele ya watu ili uonekane nao, la sivyo hutaweza kuwa na thawabu kwa Baba yako aliye mbinguni. Tukiunganisha masomo haya mawili, tunaona kwamba toba na matendo ya dini yanafaa kuwa na msingi wa moyo safi na nia njema. Mungu anaita watu wake kurudi kwake kwa mioyo safi na kutubu kwa dhati. Na Yesu anafundisha jinsi ya kufanya matendo ya kidini kwa unyenyekevu na kwa moyo wa kweli. Toba ya kweli ni ile inayotoka ndani ya moyo na kuoneshwa kwa matendo ya nje, huku tukijua kwamba Mungu anatuona na kutujua zaidi ya mwanadamu. Kipindi cha Kwaresima ni wakati wa kujitakasa na kujiandaa kwa ajili ya Pasaka. Ni kipindi cha kuchunguza maisha yetu na kuona wapi tumepotoka ili tuweze kurudi kwa Mungu kwa moyo wa toba. Tunaitwa kuomba, kufunga na kutoa sadaka, lakini kufanya hivyo kwa unyenyekevu na nia njema, tukijua kwamba Mungu anaona mioyo yetu. Mpendwa msikilizaji, tafakari hii inatualika kuanza kipindi hiki cha Kwaresima kwa toba ya kweli na kwa moyo wa unyenyekevu. Tumuombe Mungu atusaidie kuwa na mioyo safi na nia njema tunapofanya matendo yetu ya kidini. Tuwe waaminifu katika sala, kufunga na kutoa sadaka, tukijua kwamba Mungu anatuona na kutujua zaidi ya mwanadamu. Tujitahidi kuishi maisha matakatifu tukijiandaa kwa furaha ya Pasaka. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Malema kutoka Jimbo Kuu la Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Tumsifu Yesu Kristu.